Jambo na karibu. Jina langu ni Mwalimu Juma. Leo tutaangazia isimu jamii. Somo hili linaletwa kwako na IGET Group. Isimu jamii ni sehemu muhimu katika somo la mtihani wa KCSE Kiswahili. Sehemu hii huwa na alama 10 katika karatasi ya pili. Shabaha ya kufunza isimu jamii. Kufikia mwishoni mwa mafunzo ya kidato cha nne, mwanafunzi anafaa kwanza, kuelewa maana ya isimu jamii, kujua chimbiko au asili na maendeleo ya Kiswahili, kufahamu lahaja mbalimbali za Kiswahili, kubaini sifa za lugha inayotumiwa au kuzungumziwa katika miktadha mbalimbali, sajili au rejista za lugha, taksiri au makosa katika matumizi ya Kiswahili, kufahamu na kutumia Kiswahili katika mawasiliano kwenye nyanja zote za maisha katika jamii, kueleza nafasi ya lugha katika jamii, kuelewa na kueleza masharti au kaida zinazotawala matumizi ya lugha katika miktadha tofauti. Sasa tuangazie umuhimu wa isimu jamii. Kwanza, umuhimu wake humsaidia mzungumzaji kutumia lugha kwa kifasaha na kisahihi. Pili, huwawezesha watumizi wa lugha kuelewa desturi au kaida za lugha kwa mujibu wa mila za kila jamii. Tatu, hufunza tasfida au maadili mema katika mazungumzo miongoni mwa watu. Kwa mfano, heshima hudhihirika kupitia lugha katika mazungumzo kati ya mzee na kijana au mtu na wakwe zake. La nne, huwasaidia watu kuelewana na wanapotangamana katika jamii na kujua namna ya kuwasiliana. Tano, kupitia isimu jamii ni rahisi kujua na kubaini utamaduni wa watu katika jamii. Na la sita la mwisho, huwasaidia wazungumzaji kuelewa makosa fulani yanayoibuka wakati wa kuzungumza au kuandika na kusoma. Sasa tuangazie maana ya isimu jamii. Tunaanza na isimu. Isimu ni utanzu au tawi la taaluma ya lugha inayochunguza na kuchanganua lugha. Isimu aidha ni sayansi ya lugha. Kwa ufupi, isimu inaweza kuelezwa kama taaluma inayochunguza lugha kama mfumo wa mawasiliano miongoni mwa wanadamu. Jamii ni kikundi cha watu wanaohusiana au kushabihiana kwa matendo fulani kama vile utamaduni, dini, lugha, taaluma na kadhalika. Maana ya isimu jamii. Isimu jamii ni utanzu au tawi la isimu linalochunguza na kuchanganua uhusiano au mfungamano uliopo kati ya lugha na jamii. Kwa mfano, watu wa kabila moja wanaoishi sehemu moja kijiografia huweza kuzungumza lugha moja na hivyo kuwa na uhusiano au mnasaba wa karibu ikilinganishwa na wale wanaoishi maeneo mbali. Sehemu kuu katika isimu jamii. Katika isimu jamii sehemu tatu muhimu hushughulikiwa. Ni vyema mwanafunzi abaini kuwa lazima swali la isimu jamii litajenga mojawapo ya sehemu hizi au sehemu hizi zote mtawalia. Ya kwanza, historia au salua na maendeleo ya Kiswahili. Pili, istilahi za isimu jamii. Tatu, rejista Au sajili za lugha. Sasa tuangalie, ufanye zoezi ya marudio. Swali la leo ya zoezi ni eleza umuhimu wa mawasiliano. Eleza umuhimu wa mawasiliano.